Ukija katika ijaz ya mambo ya ghaib, Mtume ameeleza mambo ya ghaib ambayo leo watu wanayaona na wanayashuhudia. Ukija katika ijaz ilmi, ijaz ya science, mambo ya kilimo, Qur'ani ikazungumza maneno ambayo leo wanadamu ndipo wanapofahamu kwamba maneno haya ni ya kweli. Qur'ani imezungumza miaka hiyo yote iliyopita. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye ni ummi, hajui kusoma wala kuandika, lakini anazungumza mambo ya scientific facts, mambo ya science ya hali ya juu kabisa, mwanadamu yote hawezi kuyazungumza. Ya ayuha nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqa thumma min mudghah mukhallaqatin wa ghairi, na aya zingine kama hizo zote. Ilmu hii ya embryology Mtume alijua vipi kwamba mwanadamu katika uzao wa mamake anapitia katika hizi marahil takwinia ambayo leo wanadamu waliosoma elimu ya science na elimu ya medicine wakaja wakaiita embryology. Mtume alijuaje embryology? Na wakija wakiangalia elimu yao embryology ni vile vile alivyoeleza Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Qur'an. Wangapi wasiokuwa Waislamu walisilimu? Wengi sana. Wale ambao walikuwa wanatafuta ukweli na wale ambao walikuwa wanaitafuta haki wakaja wakagundua kwamba maneno haya ni ya kweli. Pale pale wengi wao wale ambao wanaitafuta haki walisilimu. Wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.